Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya leo, ambapo tunashuhudia kikosi cha Simba Sports Club majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki na majira ya saa 3 usiku kwa saa za Cairo, Misri. Basi ifahamike kikosi cha Simba Sports Club kitaweza kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kukamilisha ratiba ama kukamilisha mzunguko wa makundi, ambapo Simba watacheza dhidi ya Al Ahly kule Cairo, Misri. Tunaona mchezo huu utakuwa ni wa kuvuta na shoka, kwa sababu ukiangalia timu hizi zote zilishakutana katika mzunguko wa kwanza na Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa kwanza wa goli 1-0, goli ambalo alipatikana kipindi cha kwanza kupitia kwa Luis Jose Miquissone. Sasa siku ya leo Al Ahly chini ya kocha Pitso Mosimane basi wana kibarua kizito kuhakikisha kwamba Simba Sports Club haipati matokeo mazuri, lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club kwa sasa inapata matokeo mazuri popote pale ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Tunakukumbusha tu Simba mpaka sasa ndiyo vinara wa kundi A wakiwa wamecheza michezo mitano, basi wameweza kuvuna alama 13 na wameshinda mabao mengi sana. Kwa upande mwingine Simba ndiyo timu ambayo kwa sasa haijaruhusu mabao mengi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiachana hiyo basi Simba wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja na wameweza kufungwa bao moja tu katika michezo ambayo wameweza kucheza, huku Al Ahly wao wakikamata nafasi ya pili. Lakini siku ya leo timu hizo zitakutana, mshindi wa kwanza na wa pili kukamilisha ratiba ya mzunguko wa makundi katika mzunguko wa sita. Lakini fahamu Simba Sports Club imeweza kujiwekea rekodi za aina yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kuwa timu ya kwanza ya Afrika Mashariki kufanya vizuri katika mashindano hayo na timu ya kwanza ya Tanzania kumaliza hatua ya makundi wakiwa vinara wa kundi A. Na Simba wameweza kupata faida kubwa sana kumaliza vinara, kwa sababu mchezo wa robo fainali Simba wataanzia ugenini, baada ya hapo mchezo wa pili basi Simba watakuwa wenyeji, yani katika dimba la Mkapa. Ndio faida ambayo Simba wameweza kuipata, na vile vile Simba wameweza kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania kwa kuwa timu ya kwanza kwa kuingia hatua ya robo fainali, ambapo fedha hizo zitaingia katika timu ya soka ya Simba. Lakini ukiachana hiyo basi serikali ya Tanzania kupitia kwa bunge linalo lipo kule jijini Dodoma, basi wameweza kuipongeza Simba kwa kufanya mazuri na kuitangaza kuitangaza taifa letu katika mashindano, kwa sababu ukiangalia Simba vile vile wameweza kuanzisha kitu cha Visit Tanzania. Ni moja ya ubunifu ambao Simba wameweza kuweka katika jezi zao. Kwa hiyo wanapoenda ugenini, basi watu wanaweza kushawishika kuja kuitembelea Tanzania, kwa sababu Tanzania ina vivutio vingi kama mlima Kilimanjaro, mbuga za wanyama. Tunaona. Kwa hiyo kwa upande mwingine kutokana na kitu ambacho Simba wameweza kukianzisha basi kimeweza kuinufaisha taifa. Basi unavyoambiwa bunge laipongeza Simba. Unavyoambiwa bunge limepongeza klabu ya Simba kwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ikiwa ni siku chache baada ya kuibunjua AS Vita DRC Congo bao 4-1. Na siku ya leo Simba watakuwa vitani kucheza na Al Ahly. Unaambiwa akitoa pongezi hizo bungeni jijini Dodoma, naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson alisema kuna wabunge yawezekana hawajaelewa uzito wa ushindi wa Simba dhidi ya AS Vita, lakini ni jambo ambalo sisi kama taifa wameweza kupaswa kuunga mkono na kuwatia moyo wachezaji wa Simba kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya na kuitangaza nchi yetu katika bara la Afrika hata ulimwenguni. Vile vile kwa upande wa Dr. Tulia alisema, naamini mashabiki wa Yanga wataungana na Simba wataungana na yeye katika kuipongeza klabu ya soka Simba kwa vile ambavyo wamevifanya na kulipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na taifa letu. Basi Simba wameweza kulipeperusha kwa sababu ukiangalia Simba ni mara yao ya tatu kushiriki mashindano yao katika historia, lakini ni mara hii ya pili wanafanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika msimu wa mwaka 2018 2019 Simba waliweza kufika hadi hatua ya robo finali, na sasa Simba wameweza kufika hatua ya robo finali na wengi tayari wameshaanza kuitabiria Simba kuja kuwa bingwa wa kombe hili. Hata vile vile kocha wa kikosi cha AS Vita Florent Ibenge kwa upande wake ameiona Simba inachukua ubingwa, yani ameweza kusema Simba hii ina washambuliaji wazuri na Simba imekamilika kila idara, golikipa Manula mzuri, mabeki wazuri, viungo wazuri na safu ya ushambuliaji nzuri. Kwa hiyo Simba wanastahili kuwa mabingwa wa kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaitakia vipi Simba ushindi siku ya leo dhidi ya Al Ahly? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.